Asante sana kwa hilo swali, Mwamkondo na watazamaji. Kwanza wacha niseme ile ya kifupi. Ya kifupi ni kwa sababu mimi ya kwanza ni Mkenya, na hiki kiti cha uraisi kila Mkenya anastahili, anaweza. Isitoshe, ya pili, katiba imeniruhusu mimi, nimepita kiwango cha miaka 18. Mimi nikijiangalia kwa yale mengine naweza, na hiyo pia iko huko ndani. Ya tatu, hii sio mara yangu ya kwanza. Mimi 2010, mwaka wa 2010, nilikuwa nimetangaza ya kwamba 2013 nitagombea urais, na ukaniuliza kwa nini niongezee. Ni kwa sababu Kenya tuko katika pahala pale pahala pale, na tulikuwa huko 2013 tukagonjea ile ndoto ya Jubilee na ile promise, yani ahadi, hiyo tutaichambua, najua utaniuliza. Tukaenda hivi sasa tuko 20 huu mwaka wa 2000, tukaingia 2017 tukarudisha hawa tukingojea ahadi na ndoto itimike. Sasa tumeingia katika 2022 na tukiangalia ni kama tuko pale pale tu pale pale tu. Nikasema unajuaje, Kenya inaenda vibaya kwa sababu we mtazamaji na mimi na mwingine tunakaa kando yetu tu. Ukiwa wakili, mkulima, mfanyibiashara, unapata chako jioni, ni kufika nyumbani unafanya television hivi, unaangalia runinga yetu ya KBC, unakaa hapo tu, kazi yako tu ni kutusi, ni kukasi, unajua kulaani hawa watu, na wewe hutaki kuingia huko ndani. Nikasema nitajitoa kwa sababu hii safari ya kubadilisha Kenya haitaendwa na waoga.
Kweli.
Niko huko ndani kwa sababu Kenya inahitaji mabadiliko, na mimi naamini niko na kile ambacho kitaweza na kitaleta mabadiliko, ndugu yangu na watazamaji.
Mtazamaji, huyo ni Bwana Dave.